Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangaza siku mbili za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha hayati Rais mstaafu wa Kenya Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki kilichotokea tarehe 21 Aprili mwaka 2022 jijini Nairobi. Maombolezo hayo yanaanza Ijumaa hii ya tarehe 29 Aprili mwaka 2022 hadi Jumamosi ya tarehe 30 Aprili mwaka 2022. Katika kipindi chote cha maombolezo, bendera zote zitapepea nusu mlingoti nchini Tanzania, zikiwemo kwenye balozi za Tanzania nje ya nchi. Rais Samia amewaomba Watanzania wote kuungana na Wakenya katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na aliyekuwa kiongozi wa nchini humo. Mazishi ya kitaifa ya Mwai Kibaki yanafanyika Ijumaa hii katika uwanja wa taifa wa Nyayo uliopo Nairobi nchini humo. Mazishi hayo yatahudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka nchi za Afrika wakiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir, Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde pamoja na Rais wa zamani wa Malawi Joyce Banda. Tanzania itawakilishwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Kutoka Rwanda watawakilishwa na Waziri Mkuu Edouard Ngirente, huku Zimbabwe wakiwakilishwa na makamu wa rais Constantino Chiwenga. Uganda vile vile watawakilishwa na makamu wa rais ambaye ni Jessica Alupo pamoja na viongozi wengine.